Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Semaji la kafu. Semaji la kafu.
Jamani, tunashukuru sana mmekuja kutupokea.
Sana. Ndio yetu hiyo.
Poleni sana.
Hayo majukumu yetu.
Mmekaa muda mrefu na mmenyeshewa na mvua, lakini nimefanya yote haya kwa sababu ya mapenzi na timu yenu.
Ndio. Sisi ndo raha yetu hiyo kaka.
Tunashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitoa. Sana. Tunashukuru sana, tumekuwa wote tangu mwanzo wa safari yetu hii, kuanzia hatua ya mchujo, hatua ya makundi mpaka hatua ya robo finali, nusu finali na sasa tuko hatua ya finali.
Ndio.
Tusingeweza kufika hatua hii bila sapoti yenu, bila nguvu yenu wanachama na mashabiki. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu bila nyinyi hakuna Simba Sports Club. Nachopenda kuwaambia ndugu zangu ya kwamba kazi tumeimaliza, lakini kazi hatujaikamilisha.
Ndio.
Lengo letu Simba kwa ukubwa wetu sio tu kucheza fainali.
Ndio.
Lengo letu sisi Simba Sports Club mwaka huu ni kuchukua ubingwa wa Afrika.
Ndio. Ndio. Imeisha.
Asitokee mtu yoyote akawatisha, akawaogopesha.
Ndio. Ndio.
Sijui mpinzani wetu nani, mpinzani wetu amechukua mara ngapi. Sisi tunachosema ni kwamba mpinzani huyu tuna uwezo wa kuruka naye, uwezo wa kumfunga, na tukachukua ubingwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na niseme pia kwamba hatuko tayari kwa namna yeyote ile katika ardhi yetu, katika uwanja wetu, Mwarabu akaja hapa akachukua kombe.
Ndio. Ni ngumu, ni
Hatuko tayari na hilo haliwezekani. Maana yake basi, kuanzia sasa tunaanza maandalizi. Kila mtu arejee kwenye chimbo lake, kila mtu arejee kwenye pango lake, kila mtu aanze mapambano hivi sasa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunautaka ubingwa wa Afrika mwaka huu.
Safi. Semaji la kafu safi.
Kulala kuanzia sasa. Vita inaanza upya. Sisi fainali sio mara ya kwanza kucheza.
Kwa kweli.
Hii ni fainali yetu ya pili. Sasa basi, hatupaswi kujivunia kucheza fainali, hatupaswi kujivunia kufika fainali. Sisi tunapaswa kujivunia kuchukua ubingwa, na ubingwa unawezekana.
Ndio.
Ndugu zanguni wana Simba, asanteni kwa kuja kutupokea. Twendeni sasa tukapambane, tuchukue ubingwa wa Afrika, na tunasema hivi, mwaka huu tunabeba.
Ndio. Tunabeba.
Asanteni sana.
Sema wamekuchelewesha.
Masai na dawa zake.
Mimi niliwahi kuwasikia wachambuzi. Mchambuzi mmoja alikwenda mbali zaidi akasema ili Simba iingie nusu fainali basi inapaswa kwenda kumsajili Pacome. Mchambuzi huyo akaendelea mbele akasema ili Simba iende fainali ina kila sababu ya kwenda kuchukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kuna mchambuzi Dosa alisema Chuma cha Mjerumani.
Anajiita Chuma. Sijui chuma cha nini, sasa hivi tunakiita chuma cha Rufiji.
Alisema
Kwamba ili Simba iende fainali ina kila sababu kwenda kumkopa Pacome Zouzoua akawasaidie Simba. Ili Simba iende fainali ina kila sababu iende ikachukua ushauri kwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Na mimi nataka nimwambie Simba ina watu makini.
Unamwambia nani sasa hapo?
Huyu mchambuzi Chuma. Simba ina watu makini. Na Simba hii ndio timu ya kwanza kwenye nchi ya Tanzania kucheza ya fainali. Kipindi yeye hajatoka Mbwinde.
Kipindi?
Yeye hajatoka Mbwinde. Shida kubwa ya wachambuzi wetu wanakosa uzalendo.
Shida kubwa
ya wachambuzi wetu wanakosa uzalendo. Brother, maneno haya mimi nilitarajia atawaambia Stalabuchi ili waingie fainali na lazima wakakopi kwa Yanga.
Si kumwambia Simba.
Sio kumwambia Simba. Ndani ya Simba kuna watu wanaipenda Yanga.
Na ndani ya Yanga kuna watu wanaipenda Simba. Sisi hatujafikia uadui wa namna hiyo. Lakini kijana wa Kitanzania, kijana amekosa uzalendo, kijana huyu huyu anapata platform anakwenda kuinaji status kubwa kama ya Simba. Na mimi nimwambie watu wa Simba wana hasira kali, asiendelee kuzungumza haya mambo.
Unamwambia chuma?
Watu wa Simba wana hasira kali, asiendelee kuzungumza haya mambo. Yatakuja kumzuru yeye na familia yake. Na mimi nina ushahidi. Kuna kauli aliwahi kuisema kwamba aliulizwa kuhusu Kibu, akasema Kibu sasa na takataka.
Mchambuzi alijibu kwamba
Si Kibu sasa na takataka. Huyu mchambuzi anajiita nani?
Ulimtaja nani hapo?
Umesahau? Chuma. Unamuuliza, unajiuliza mchambuzi kama huyu. Brother, sisi kina Dosa tunalilia kukaa kwenye platform kubwa kama zile. Mimi nina wivu, natamani siku moja pale alipokaa na mimi nifike, kwa sababu wivu wa maendeleo Mwenyezi Mungu ameuruhusu.
Of course.
Wivu wa chuki lakini hajauruhusu. Ila yeye ana wivu wa chuki.
Ulimtaja mchezaji hapo ukasema kwamba alimfananisha na takataka kwa performance ambayo alionyesha mchezo dhidi ya Stellenbosch, Kibu Dennis, kwa namna ambavyo alitajwa kama wewe unazungumzia hapo.
Niliwahi kusema ni bora ukutane na Lionel Messi mmoja wawili kuliko Kibu Dennis. Niliwahi kusema, lakini shida ya watu wakashindwa kuelewa concept yangu ni nini. Brother, Tanzania nzima, dunia nzima inafahamu kwamba Lionel Messi ni mchezaji bora duniani mara 8. Na ni mchezaji mwenye historia kubwa, lakini ubora wa Messi akikupita kuachii madhara. Sawa?
Sahihi.
Ubora wa Messi, uzuri wa Messi akikupita kuachii nini? Madhara. Lakini ukienda kwa Kibu, yeye anamwambia ni takataka. Kibu kwanza ameikosea Tanzania, kwa sababu Kibu ni Mtanzania mwenzetu.
Aliyesema Kibu ni sawa sawa na takataka.
Ameikosea Tanzania na amemkosea yule mtu alompa dhamana Kibu kucheza Simba na kucheza timu ya taifa, national team. Anapaswa kuomba radhi.
Mchambuzi ambaye alizungumza hivyo.
Anapaswa kuomba radhi. Mbona unaogopa? Brother, Dosa kajitolea muhanga. Dosa yuko hapa kwa Sanga. Dosa yuko hapa kwa Bipo.
Of course.
Dosa yuko hapa kwa M15 kwa ajili ya kuleta mapinduzi makubwa mpira wetu wa Tanzania. Niko tayari kupambania na waambie mimi sihami nchi.
Dosa, wachambuzi kwa namna moja ama nyingine waliisaidia Simba kuyasema ala maneno kwamba Simba waioni mbali na hatimaye Simba ipo fainali. Kwa namna moja ama nyingine walipushi Simba kufika hapa ilipo,
Mtu pekee aloipushi Simba kucheza fainali ni rais wa nchi.
si wachambuzi.
Sio wachambuzi. Mtu pekee ambaye amesaidia kwa kiasi kikubwa Simba leo kuingia fainali ni rais wa Jamhuri ya Muungano. Ndio maana nikasema kuna namna watu wanatakiwa wajue fadhila za watu. Kuna namna watu wanapaswa kujua mchango wa watu. Rais amejitoa, na huyu rais atakuwa ni rais wa mfano. Nchi yetu imepita marais wengi, sawa, lakini hakuna rais aliyojitolea kipaumbele akasema mimi goli nanunua milioni 10.
Sahihi.
Wala hakuna rais wa nchi nyingine anakuambia kila goli mimi nanunua milioni 10. Ndio maana mimi nasema moja ya mtu aliyochangia kwa kiasi kikubwa, sawa, Simba leo kuingia fainali ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kila goli kanunua, na lile goli ya kununua kwa bahati mbaya, anaamini pesa zangu haziendi bure. Leo Tanzania inakwenda Morocco, kweli sio kweli?
Sahihi.
Leo bendera ya Tanzania inakwenda kupeperusha Morocco, si ndio?
Sahihi.
Na moja nikwambie Sanga na Bipo, Morocco ni nchi ya kwanza kwenye bara la Afrika kucheza nusu fainali ya kombe la dunia.
Sahihi.
Morocco ndio timu ambayo leo hii wachezaji wake wanacheza mataifa makubwa.